Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Na shukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo Mungu ametujalia. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Ninawakaribisheni kwenye somo letu la leo. Naomba Mungu atubariki na atupe nguvu ya kuendelea kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kwa Nabii Isaya, sura ni ya 14, tutasoma mstari wa 24 hadi na 7. Mwenyezi Mungu wa majeshi ameapa, kama nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa, kama nilivyokusudia ndivyo itakavyokamilika. Nitauvunja uwezo wa Waashuru nchini mwangu, nitawakanyaga kanyaga katika milima yangu, nitawaondolea watu wangu nira ya dhuluma yao na mzigo wa mateso yao. Huu ndio uamuzi wake Mwenyezi Mungu kuhusu dunia yote. Hii ndiyo adhabu atakayotoa juu ya mataifa yote. Kama Mwenyezi Mungu wa majeshi ameamua, nani atakayeweza kubatili uamuzi wake? Kama amepania kutoa adhabu, ni nani atakayempinga? Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mateso yako na mwisho. Mateso yako na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunapitia mambo makubwa, mara nyingi tunapitia mateso, tunapitia mambo ambayo sio mzuri, tunateseka kwa njia moja nyingine, tunawekwa katika mazingira magumu, watu wanaamua tu kututesa, watu wanaamua kufanya maisha yetu kuwa magumu, watu wanaingilia kuzuia baraka ambazo ni zetu. Wanataka watuone tukiumia, wanataka watuone tukiwa katika maisha magumu, wanafurahia kusikia kwamba tunateseka. Yaani wanahakikisha kwamba neno baraka halina maana katika mikononi mwetu. Yaani tusisikie mahali popote tumebarikiwa. Amina, wanataka hivyo. Ndio maana watu wengi wanatupiga vita, ndio maana watu wengi wanatusumbua, ndio maana watu wengi wanasukuma mambo mabaya kwetu, ndio maana watu wengi wanapambana tu kuhakikisha kwamba hatujapata chochote, kuhakikisha kwamba maisha yetu ni magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hawa ni watu ambao tunaishi nao, tumezaliwa nao, tumesoma nao, tunafanya nao kazi. Lakini nashukuru kwamba Mungu amesimama kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Hatutaendelea kukaa katika mateso. Hatutaendelea kukaa katika nini? Mateso. Waisraeli walipokuwa kwenye mateso, walimulilia Mwenyezi Mungu. Wamisri walikuwa wamefanya maisha yao imekuwa magumu sana. Walikuwa wanapitia maisha magumu sana sana sana. Wakafanya nini? Wakamlilia Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu walikuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, Mungu aliweza kuondolea yale mateso yote. Mungu aliweza kuondolea yale ambayo yalikuwa inawatesa, inawasumbua katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Na kweli kwa mkono wake Mwenyezi Mungu, Waisraeli walitoka nchi ya mateso Misri na wakaenda nchi ya nini? Ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunapitia mambo magumu. Mimi na wewe tunapitia changamoto nyingi. Lakini hata kama tunapitia changamoto nyingi, Mungu anaapa. Neno la Mungu linasema Mwenyezi Mungu wa majeshi ameapa, kama nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa. Yaani ukisikia Mungu anaapa, kwanza anaapa kwa jina lake mwenyewe, kwa sababu ukiapa unaapa kwa jina la yule ambaye yuko juu yako zaidi yako, kwa sababu hakuna mwingine zaidi ya Mungu. Anaapa kwa jina lake mwenyewe kwamba kama nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa. Mungu ametupangia maisha yetu mazuri sana. Alafu shetani ambaye kazi yake ni kuharibu anaingia kama mwizi na kutaka kuweka mipango yake, kwamba anataka tuishi mipango ya shetani. Mungu ametupangia mipango ambayo Mungu iko naye juu yetu ni mipango mizuri, tunavyoambiwa katika Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba Mungu yuko na mipango mizuri juu ya maisha yetu. Kila mmoja wetu amepanga mambo mazuri. Lakini ibilisi, shetani na watu wa hila wanataka wakuja wapangue, watuwekee mipango yao kwamba sisi tuishi kulingana na mipango yao. Sisi tuishi kulingana na mipango yao, ambayo mipango yao sio mzuri, sio ya kuletea baraka. Wanataka wakuvuruge, wanataka wakufanyie kitu kibaya, wanataka ujipate unaishi maisha ambayo sio. Wanataka ujipate unaishi maisha ambayo sio. Lakini Mungu ameapa kwamba kama nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa. Sasa usiogope, kwa vile Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yetu, ametupangia mema. Hata watu wengine wakijaribu kutupangia mambo mabaya, wakitupangia ratiba mbaya, wakitaka kupanga maisha yetu kuwa magumu, hiyo ni shauri yao. Wakitaka kutupangia vitu vibaya, yani hatuishi kulingana na mipango yenyu, mipango yenyu ya uharibifu. Mimi na wewe tutaishi kulingana na mipango ya Mungu. Mateso itaisha, mtatutesa, lakini haitakuwa ya milele. Mtatufanyia nini, lakini haitaharibu mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Mimi hilo linanipa matumaini makubwa, kwa sababu Mungu mwenyewe ameapa, jinsi alivyopanga ndivyo itakavyokuwa. Hakuna wa kubadilisha mpango wa Mungu. Ndio maana mara nyingi watu wanang'ang'ana kubadilisha ratiba ya Mungu, kubadilisha jinsi Mungu ana mapenzi ya Mungu ndani ya mtu, Wanagonga mwamba, wanapata mambo haiendi jinsi walivyopanga. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao walikupangia mambo mabaya. Kuna watu wengi ambao walikupangia vitu vibaya. Na kwa sababu tayari Mungu alikuwa ashaweka mpango wake mwema juu yako, mipango yao mibaya hataifikii ule mpango wa Mungu. Kila wanapojaribu wanagonga mwamba. Kila wanapojaribu mambo yao haiendi. Hauwezi ukapiga vita mtu wa Mungu alafu ufikirie utafaulu. Hauwezi ukapiga vita mipango ya Mungu alafu ufikirie utafaulu. Mipango ya Mungu ndani ya mtu. Unaposumbuliwa ama unapopiga vita mpango wa Mungu ndani ya mtu fulani, inamaanisha utaki mapenzi ya Mungu itendeka ndani ya mtu. Inamaanisha kwamba unapinga kazi ya Mungu. Sasa wewe kama unapinga kazi ya Mungu, inamaanisha umetangaza vita kati yako na Mwenyezi Mungu. Na huwa nasema ukitangaza vita na Mwenyezi Mungu, ni wewe ndio utapoteza, sio Mungu. Unakuwa umetangaza vita kati yako na Mwenyezi Mungu. Unataka kupinga kazi ya Mungu. Na wenye kupinga kazi ya Mungu, wewe ni shetani. Kwa sababu shetani ndiye anataka kupinga kazi ya Mungu, ndiye anataka kuharibu kile ambacho Mungu anatengeneza. Tumsifu Yesu Kristo. Je, wewe mtu wa aina gani? Usiwe unajisumbua kupinga mipango ya Mungu ndani ya watu. Mungu ameapa hata kubali lifanyike. Kwa hivyo mimi nawe usiogope hata watu wanapoinuka kupinga kazi ya Mungu, kupinga mipango ya Mungu ndani yako. Wacha wapambane kwa sababu hawataweza. Wacha wapambane kwa sababu hawatafaulu. Hata sio wewe mwenyewe utapigana, utashangaa ni Mungu tu mwenyewe atakuwa anakupigania na anawasongesha kando, anawasongesha kando, na wewe ukisonga mbele. Amina. Na wewe ukisonga wapi? Mbele. Na wewe ukisonga mbele. Mungu atahakikisha mpango wake ambaye ni mzuri ndani ya maisha yako umekamilika. Hakutakuwa na kizuizi. Wanaweza wakachelewesha, lakini lazima utakamilika. Wanaweza wakafanya maisha yako kuwa magumu, lakini mpango wa Mungu lazima utakamilika. Wanaweza wakafanya chochote, lakini kile ambacho Mungu ameweka ndani yako lazima kikamilike. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima kikamilike.
Usiogope unapopigwa vita, na wewe ambao unataka kuvunja, kuharibu mpango wa Mungu ndani ya watu, jua kwamba unafanya kazi ya bure. Kwanza umeanzisha vita kati yako na Mwenyezi Mungu, alafu pili hautafaulu kwa vyovyote vile, hautafaulu. Nitauvunja uwezo wa Waashuru nchini mwangu, nitawakanyaga kanyaga katika milima yangu. Wanaopinga mpango wa Mungu ndani yako mara nyingi ni watu ambao wako na mamlaka, mamlaka ya kifedha, mamlaka ya kiuongozi, mamlaka ya nini, wanakuwa na uwezo fulani, lakini Mungu anasema atavunja huo uwezo wao. Mungu anasema atavunja huo uwezo wao, atavunja. Nitawakanyaga kanyaga katika milima yangu. Si wao ndio wamekuja katika milima ya Mungu, wao ndio wamekuja kuinterfere kazi ya Mungu. Mungu atawakanya. Ukikanyaga kanyaga na Mwenyezi Mungu utabaki wa nani? Nitawaondolea watu wangu nira ya dhuluma yao. Yaani ile minyororo, ile nira ambayo umewekewa, ambayo umebebeshwa, ambayo umebebeshwa, Mungu atawaondolea. Mungu atakuondolea. Tumebebeshwa mambo mengi, tumebebeshwa vitu fulani kadha kadha, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na wewe ni mbeba mpango wa Mungu, wale ambao ni wabeba mpango wa Mungu, wale ambao ni wabeba mpango wa Mungu, Mungu lazima akuondolee nira ya dhuluma, ya mateso. Umebebeshwa mateso mengi, umebebeshwa vitu vingi na hawa watu. Mungu lazima afanye nini? Atakuondolea. Amina. Mungu atakuondolea, atakuondolea. Usiogope ama usione nira ambayo umewekewa ni kubwa, hata kama ni kubwa namna gani, hata hutaweza. Mungu ataiondoa mwenyewe. Kwa sababu ni lazima mateso yafike mwisho. Watu hawataendelea kututesa, kutudhulumu na kutufanyia vitu vibaya. Watu hawataendelea. Watu hawataendelea. Nira ambayo umebebeshwa, nira ambayo iko kwenye mabega yako isikusumbue. Mungu atakuondolea. Watu wangu, mimi na wewe tu watu wa Mungu. Vile sisi tuko watu wa Mungu, tusiogope. Usisikie vibaya kwamba umebebeshwa. Hata kama umebebeshwa, Mungu atakuondolea. Amina. Mungu atakuondolea. Mungu atakuondolea. Na mzigo wa mateso yao, dhuluma ziondolewe. Watu wametudhulumu. Ukisikia kudhulumiwa ni kwamba watu wanakunyima haki ukionekana tu hivi waziwazi, watu wanakunyima haki, wanakunyima kile ambacho ni chako, wanakunyima kile ambacho ni haki yako, inatakana kikuje katika mikononi mwako, wanakunyima. Lakini ukimtumainia Mungu, kwa sababu amekuja kutuondoa katika mateso, hautabaki hapo. Ni mara ngapi tumenyimwa haki? Ni mara ngapi watu wametutenga na haki? Kile ambacho inatakana kiwe chetu hawatupei. Kile ambacho ni chetu hawafanyi nini? Hawatupei. Na mzigo wa mateso yao. Mateso ni mzigo. Mungu atatuondolea huo mzigo wa nini? Wa mateso. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatuondolea. Kwa sababu Mungu anaapa anaenda kutuondolea. Mimi na wewe tusiogope. Mimi na wewe tusifadhaike. Surrender kila kitu kwa mikono za nani? Za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Achilia kila kitu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mateso yataondolewa. Dhuluma zitaondolewa. Mabaya yote yataondolewa. Tumtegemee tu Mungu katika kila jambo. Tumtegemee tu Mungu katika maisha yetu. Tumtegemee tu Mungu katika vita ambavyo tunapigana, kwa sababu mateso yataisha kwa sababu ya nguvu za Mungu, na pia kwa sababu Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Ndio maana inaenda kuisha. Watakujaribu lakini hawatakuweza. Amina. Watakujaribu lakini hawatakuweza. Watakujaribu lakini hawatakuweza. Huu ndio uamuzi wake Mwenyezi Mungu kuhusu dunia yote. Hii ndio adhabu atakayotoa juu ya mataifa yote. Ni uamuzi. Mungu akiamua, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza badilisha maamuzi ya Mungu. Mungu ameamua kututoa katika mateso. Mungu ameamua kututoa katika mateso. Huo au hayo ni maamuzi yake Mwenyezi Mungu kuhusu dunia. So mimi na wewe ambao tunapitia mambo magumu, Mungu anakuja kutuokoa. Mungu anakuja kututoa katika haya mateso. Mungu anakuja kututoa katika hizo hali ngumu. Watu wamefanya maisha yetu ikuwe magumu sana. Watu wanaweza kuwa wamekufanyia vitu vibaya, Wamefanya maisha yake kuwa magumu, lakini kwa sababu tunamtumainia Mungu, utashangaa jinsi Mungu atakavyokutendea. Utashangaa jinsi Mungu atakavyokutoa katika mambo kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Mwenyezi Mungu wa majeshi ameamua, ni nani atakayeweza kubadili uamuzi wake? Mungu ameamua kutuokoa jamani. Mimi napata faraja kubwa kwamba Mungu ameona mateso yangu, ameona mateso yako. Sisi wana Padre Pio, amesema lazima nitafanya kitu. Kumbukeni jinsi Mungu alivyoona mateso ya Waisraeli, akaona hali yao ni mbaya, akasema nitashuka nikeshe na watu wangu, nihakikishe kwamba nimewatoa katika hiyo hali ngumu. Nitashuka nikeshe na watu wangu, nihakikishe kwamba nimewatoa katika hiyo hali gani ngumu. Na Mungu akafanya hivyo. Uamuzi wake Mwenyezi Mungu ndio final. Madaktari wanaweza amua kitu fulani, wanaweza fikiria ndio final, lakini Mungu ndiye anatoa uamuzi wa mwisho. Hata kotini Mungu ndiye anatoa uamuzi wa mwisho. Unaweza kosa hata mtu wa kutetea, lakini kwa sababu Mungu ndiye anatoa uamuzi wa mwisho, utashangaa kile ambacho Mungu anaenda kutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba Mungu atuangalie kila mmoja wetu. Omba Mungu aangalie kila mmoja wetu. Mungu anajua jinsi tunavyoteswa. Mungu anajua jinsi tunavyopitia mambo makubwa, mabaya, mizigo tunabebeshwa mahali pa kazi, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, mahali kwa miradi zetu, tunabebeshwa mizigo na kufanyishwa mambo ambayo sio. Watu wanaumia, watu wanateseka, watu wanasumbukana. Naomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Naomba Mungu akatutetee. Naomba Mungu akatupigania, akatuondolea mateso aina yote. Mateso ni maisha magumu. Mungu kweli, watu wametuwekelea maisha magumu. Ni watu wameamua kutudhulumu na kututesa tu. Watu wengine wanasikia vizuri na sisi tunateseka, ila hali wote ni watoto wa Mungu, ila hali wote tuko kwenye kampuni moja. Mungu, simama na watoto wako. Mungu, simama na kila mmoja wetu. Mungu, simama na familia zetu. Tuondolee mateso na tuondolee mabaya yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwenye hili somo ambalo umetupa. Mungu, nakusadiki wewe. Najua unatenda. Naamini wewe kwamba unatenda na unatenda kila wakati. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha mazuri ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Mungu, watoto wako wanapitia mambo mengi magumu. Watoto wako wanateseka kwa njia moja nyingine. Maisha ni magumu. Wamewekewa nira ngumu. Wamewekewa mateso. Wamewekewa dhulma. Wamewekewa vitu vibaya, vitu za kufanya maisha yao ikuwe magumu. Mungu, tunaposali na vunja na kuharibu minyororo yote ya shetani ambayo tumewekewa, mipango yote ya kishetani ambayo umeweka juu ya maisha yetu, ili tuteseke, ili tuumie. Tunaanza kuikataa katika jina takatifu la Kristo. Naanza kuikataa in the mighty name of Jesus, kwamba isiwe na mamlaka juu ya maisha yetu. Mungu, sisi ni watoto wako, sisi tunakutumainia na tunakutegemea wewe. Naomba ukatembee katika maisha ya kila mmoja wetu, ukatembee katika maisha ya kila mwana Padre Pio, kule ambako watoto wa Mungu wanateseka kwa njia moja nyingine, kwenye afya, kiuchumi, kwenye ndoa, wengine wanaota vitu vibaya, vitu za kishetani. Tunakataa aina yote ya mateso. Mungu, haukutuumba tuteseke, bali tuishi vizuri, tukutumikie na tufurahie maisha. Tuweze kufurahia maisha na kukutumikia wewe. Kule ambako watu wa hila, watu wa kutuwekea mateso wameingilia katika maisha yetu na kufanya maisha yetu kuwa magumu, naomba Mungu ukatuondolee hilo. Mungu, tunaomba ukatuondolee. Tutetee katika hali zetu zote za maisha. Mateso ituondokee, dhuluma zetu. Tumedhulumiwa kabisa, tumenyimwa haki. Wenzetu wanapandisha vyeo na sisi tumebaki nyuma kwa sababu ya dhuluma, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya watu kuamua tu kufanya maisha yetu kuwa magumu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee katika maisha yetu, iendelee kutufungua. Yesu, tunakusadiki wewe, tunasadiki kwenye damu takatifu Yesu Kristo, damu inayofungua watu, damu inayoweka watu huru, damu inayotakasa maisha yetu. Kristo mwenyewe ulisema pale msalabani, yamekwisha, tuondolee mateso yaishe. Tunataka tukutumikie, tusali na tuweke imani yetu kwako. Mungu, usikubali tuteswe, usikubali watu wafurahie mateso. Tunapoteswa, watu wafurahie kwamba tunateseka, watu washerekee kwamba tuko kwenye hali ngumu. Tuondolee hilo katika jina takatifu la Kristo. Natamka afya mzuri ya mwili na roho, natamka divine breakthrough, natamka financial breakthrough katika mikono zenyu. Mungu awapee baraka na aondoe mateso katika mikono na katika maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre pia nakushukuru, fikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu akatuondolee mateso na changamoto katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, tunaomba tuzidi kutuombea, tuombee kwa maana ya Yesu Kristo ili tuendelee kupata baraka na mazuri mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki. Nawapenda, tuzidi kusali. Ni Father Aga. Asanteni sana.